Let us read.
Mmoja wa mitume wao alitangaza hii.
One of their apostles declared this.
Yes, Brother Lee, we have it here now.
Ni yale ambayo Mtume Bruce McConkie wa kanisa la Mormoni alisema, karibu yote ya mafundisho ya Injili yanafundishwa katika kitabu cha Mormoni kwa uwazi mkubwa sana na ukamilifu kuliko mafundisho hayo hayo yalivyofunuliwa katika Biblia.
Is what Apostle Bruce McConkie of the Mormon Church said. Almost all of the doctrines of the gospel are taught in the Book of Mormon with much greater clarity and perfection than those same doctrines are revealed in the Bible.
Mtu yeyote ambaye ataweka katika safu sambamba mafundisho ya hivi vitabu viwili vikubwa juu ya masomo kama vile upatanisho, mpango wa wokovu, kukusanya Waisraeli, ubatizo, karama za Roho, miujiza, ufunuo, imani, upendo au yoyote ya masomo 100 mengine, utapata hitimisho iliyo ushahidi wa ubora zaidi wa mafundisho ya kitabu cha Mormoni.
Anyone who will place in parallel columns the teachings of these two great books on such subjects as the atonement, plan of salvation, gathering of Israel, baptism, gifts of the Spirit, miracles, revelation, faith, charity, or any of 100 other subjects, will find conclusive proof of the superiority of Book of Mormon teaching.
That is stupidity. That is blasphemy. To place the Book of Mormon, which is full of lies and inventions of Joseph Smith, in parallel significance and value with the Bible, is an act of blasphemy against the owner of the Bible.
Hiyo ni ujinga, hiyo ni ukufuru, kuweka kitabu cha Mormoni ambacho kimejaa uongo na mavumbuzi ya Joseph Smith katika umuhimu sambamba na dhamani na Biblia ni kitendo cha ukufuru dhidi ya mmiliki wa Biblia.
See, this apostle of the Mormon Church is a false apostle.
Unaona, mtume huyu wa kanisa la Mormoni ni mtume wa uongo.
He was very much like that somebody who sent him.
Alikuwa sana kama yule mtu ambaye aliyemtuma. Hiyo ndiyo sababu anajaribu kuitukuza kitabu cha Mormoni, kuipandisha na kuinua kwa kiwango ambayo ni ya juu kuliko Biblia.
That's why he's trying to glorify the Book of Mormon and elevating it and exalting it to a level that is higher than the Bible.
Hebu tuthibitishe.
Let us prove.
Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 11 aya ya
2 Corinthians 11:13, it says,
For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ.
13 hadi 15 inasema, watu kama hao ni mitume wa uongo, ni wafanyikazi wadanganyifu wanaojigeuza waonekane kama mitume wa Kristo.
And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light.
Wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru.
Therefore, it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their work.
Kwa hiyo basi si ajabu kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane kama watumishi wa haki.
see, the Book of Mormon claims superiority over the Bible, but it is full of fallacy and lies.
Mwisho wao utakuwa sawa na matendo yao yanavyostahili. Unaona, kitabu cha Mormoni kinadai ubora juu ya Biblia, lakini kimejaa dhana yenye makosa na uongo.
I will prove to you. One of the revelations of the Book of Mormon is a very clear fallacy.
Nitathibitisha haya. Moja ya ufunuo wa kitabu cha Wamormoni ni dhana yenye kosa la wazi sana.
If there are Mormons there now, and if you are not informed about this, I am taking this opportunity to be used by God as an instrument of telling you the truth, that the Book of Mormon is a fallacy.
Kama sasa kuna Wamormoni huko na huna habari kuhusu hili, nitachukua fursa hii kutumiwa na Mungu kama chombo cha kuambia ukweli. Kitabu cha Mormoni ni cha imani ya uongo.
Let us read from the Book of Mormon an alleged revelation of God that was written in the Book of Mormon.
Hebu tusome kutoka kitabu cha Wamormoni madai ya ufunuo wa Mungu ambao uliandikwa katika kitabu cha Mormoni. Nilisema hapo awali kwamba kuna ufunuo wa mwisho wa Mungu na huo umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika Biblia.
I have said a while ago that there is a final revelation of God, and that is written in the book of Revelation of the Bible.
Lakini bado kuna ufunuo nyingine ambayo ilitolewa kulingana na Joseph Smith, ambayo ilitokea katika mwaka wa 1844.
But still there is another revelation which came according to Joseph Smith, which came in 1844. And what is that revelation?
Na huo ufunuo ni upi? Hebu tusome sehemu ya 84 ya mafundisho na ahadi za
Let us read section 84 of the Doctrines and Covenants of the Book of Mormon.
A revelation of Jesus Christ unto his servant Joseph Smith Jr.
Wamormoni.
and six elders, as they united their hearts and lifted their voices on high. Yea, the word of the Lord concerning his church, established in the last days for the restoration of his people, as he had spoken by the mouth of his prophets, and for the gathering of his saints to stand upon Mount Zion, which shall be the city of New Jerusalem, which city shall be built beginning at the temple lot, which is appointed by the finger of the Lord in the western boundaries of the state of Missouri, and dedicated by the hand of Joseph Smith Jr.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa mtumishi wake Joseph Smith Jr. na wazee sita walivyoziunga nyoyo zao na kupaza sauti zao juu. Naam, neno la Bwana juu ya kanisa lake iliyoanzishwa katika siku za mwisho kwa ajili ya marejesho ya watu wake, kama alivyosema kwa kinywa cha manabii wake, na kwa ajili ya mkutano wa wachamungu wake kusimama juu ya mlima wa Sioni, ambayo itakuwa mji wa Yerusalemu mpya. Mji ambayo itajengwa kuanzia kwa hekalu ambayo imeteuliwa kwa kidole cha Bwana katika mipaka ya magharibi ya jimbo la Missouri, na kwa ari ya mkono wa Joseph Smith Jr.
and others with whom the Lord was well pleased. Verily, this is the word of the Lord, that the city New Jerusalem shall be built by the gathering of the saints, beginning at this place, even the place of the temple, which temple shall be reared in this generation.
na wengine ambao Bwana anaradhi nao. Kwa hakika hili ni neno la Bwana kwamba mji wa Yerusalemu mpya itajengwa na mkutano wa watakatifu kuanzia katika eneo hili hata nafasi ya hekalu, hekalu ambayo itainuliwa katika kizazi hiki.
For verily, this generation shall not all pass away until an house shall be built unto the Lord, and a cloud shall rest upon it, which cloud shall be even the glory of the Lord, which shall fill the house.
Kwa maana amin, kizazi hiki hakitapita mpaka nyumba itajengwa kwa Bwana, na wingu itakaa juu yake, ambayo wingu itakuwa hata utukufu wa Bwana, ambayo itajaza nyumba.
These are hallucinations of Joseph Smith and his cohort.
Hizi ni ndoto za Joseph Smith na wanafiki wenzake.
Allegedly, it was a revelation from God. I believe in the book of Revelation in the Bible.
Inadaiwa ilikuwa ufunuo kutoka kwa Mungu.
But this revelation of Joseph Smith is a farce.
Naamini katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika Biblia, lakini ufunuo huu wa Joseph Smith ni utani, ni bandia, ni uongo, ni jambo la kuzuliwa.
It is false. It is a lie. It is an invented thing. Why? They said as early as the early 19th century that there will be a new Jerusalem that will be built
Kwa nini? Walisema kimapema ya karne ya 19 kwamba kutakuwa na Yerusalemu mpya ambayo itajengwa katika mipaka ya magharibi ya jimbo la Missouri, Marekani,
in the western boundaries of the state of Missouri, United States of America. And that temple will be dedicated by the hand of Joseph Smith.
na kwamba hekalu itakuwa kwa ari ya mikono ya Joseph Smith.
But Joseph Smith died with an unexpected death in prison by the gunshot wound caused by a mob in prison where he was in prison because of some criminal charges that the government of the USA had filed against the person of Joseph Smith.
Lakini Joseph Smith alikufa bila kutarajia katika jela kwa jeraha la risasi iliyosababishwa na kundi la watu ambapo alifungwa kwa sababu ya baadhi ya mashtaka ya jinai kushtakiwa dhidi yake na serikali ya Marekani.
If you know the history of the Mormon Church, you will see and you will believe that these are all lies and hallucinations of their prophets.
Kama unajua historia ya kanisa la Mormoni, utaona na utaamini kwamba hizi zote ni uongo na ndoto za nabii wao.
They call them their prophets, but what their prophets say does not come to pass.
Wao huwaita manabii wao, lakini kile ambacho manabii wao wanasema haliwezi kutukia.
Why? There was, history of the United States will prove there was no New Jerusalem in the western boundary of the state of New York.
Kwa nini? Kulikuwa na historia ya Marekani inaweza kuthibitisha kwamba hakukuwa na Yerusalemu mpya katika mipaka ya magharibi ya jimbo la Missouri, na hakukuwa na hekalu kwa ari ya mikono ya Joseph Smith kwa sababu alikutana na kifo kisichotarajiwa gerezani.
And there was not a temple dedicated by the hands of Joseph Smith because he met an unexpected death in prison. So these revelations seems to be, at first glance, revelations.
Kwa hivyo
But they are not revelations coming from God, because all revelations that must be known by man are already recorded by John in the book of Revelation.
mafunuo haya yanaonekana kuwa katika mtazamo wa kwanza mafunuo, lakini si mafunuo yanayotoka kwa Mungu, kwa sababu mafunuo yote ambayo lazima yajulikane na binadamu tayari ni kumbukumbu na Yohana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
The things which must shortly come to pass until the end comes was already written in the book of Revelation in the Bible.
Mambo ambayo lazima yatukie karibuni mpaka mwisho kuja yalikuwa tayari yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika Biblia.
Other revelations are false, like this revelation that Quiboloy has received in February sometime in 2005.
Mafunuo mengine ni ya uongo kama ufunuo huu ambao Quiboloy alipokea katika wakati
Let us hear that revelation.
So to the members of this guy, who is now declared a blasphemer in the kingdom of God, you have 6 months to leave that group.
mwingine Februari mwaka wa 2005. Hebu tusikie ufunuo huo. Mwaka wa 2005. Hebu tusikie ufunuo huo. Hivyo kwa wanachama wa huyu mtu ambaye sasa amedhihirika mkufuru katika ufalme wa Mungu, mna muda wa miezi 6 kuondoka katika kundi hiyo.
If you won't leave that group, you will be included in his judgment. You will all be ushered to hell when you die, or while you're still alive, your soul is already marked for destruction.
Kama wewe hautaondoka katika kundi hiyo, utawekwa pamoja katika hukumu yake. Ninyi nyote mtasindikizwa kwa jehanamu wakati mtakufa, au wakati ninyi bado mko hai, roho zenu tayari zimewekwa muhuri kuangamizwa.
So that the group of this leader, I am telling you, get out. Lahat sa inyo na mananatili dyan, bibigyan ko kayo ng 6 months, umalis kayo dyan.
Hivyo kwamba kundi la kiongozi huyu, ninawaambia mtoke nje.
Kung di kayo alis dyan, kung ano ang kanyang kaparusahan, ganyan din ang tatanggapin nyo. So this group of Eli Soriano,
Kwa hivyo kundi hili la Eli Soriano wa Dating Daan,
of the Dating Daan, your leader is already damned and judged because it is not our fault, it is his fault.
kiongozi wenu tayari amelaaniwa na kuhukumiwa, kwa sababu si kosa letu, ni kosa lake.
Because last night, a revelation came to me.
Kwa sababu jana usiku ufunuo ulinijia.
He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return.
Yeye ametangazwa hapa na kule katika ufalme wa mbinguni na katika ufalme wa mbinguni hapa duniani, kwamba mtu huyu ameivuka hatua ambayo hawezi kurudi tena.
He is a blasphemer.
Yeye ni mkufuru.
He has committed the unforgivable sin.
Yeye amefanya dhambi isiyosameheka.
So that I will tell you how that revelation came to me and what will happen to him.
Ili nami niwaambie jinsi ufunuo huo ulinijia na nini kitatokea kwake.
He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome.
Yeye ataadhibiwa na ugonjwa hatari sana ambayo hawezi kuishinda, na itakula matumbo yake.
And it will eat up his guts. What a sore punishment for a man who is hard-headed because of the sin of pride.
Huzuni ya adhabu kwa mtu ambaye ni kichwa ngumu kwa sababu ya dhambi ya kiburi.
What was the revelation, Sister Luz?
Ufunuo ulikuwa upi, Dada Luz?
To Quiboloy, it is the revelation of God
Kulingana na Quiboloy, ni ufunuo wa Mungu ambao unasema kwamba kaka Eli ataadhibiwa na ugonjwa hatari sana ambayo hawezi kuishinda.
which says that Brother Eli will be inflicted with a deadly serious disease he cannot overcome.
Na yeye alisema hayo mnamo Februari tarehe 6 mwaka wa 2005.
And he said it on February 6, 2005. He gave a deadline of 6 months, and that should be August 6, 2005.
Alitoa tarehe ya mwisho ya miezi 6 na ambayo inapaswa kuwa Agosti tarehe 6 mwaka wa 2005.
If the revelation is true, it must have happened On August 6, 2005.
Kama ufunuo ni wa kweli, ni lazima kuwa ilitokea katika Agosti tarehe 6 mwaka wa 2005, lakini haikutokea, na sasa tayari ni Mei tarehe 15 mwaka wa 2009, ambayo ni
But it did not happen. And now it's already May 15, 2009, which is approximately 4 years and 3 months after Quiboloy said that revelation, according to him.
So revelations outside of the Bible, I do not believe, sister.
wastani wa miaka 4 na miezi 3 baada ya ufunuo huo kulingana na Quiboloy.
No revelation or true revelation coming from God will ever come after the revelation that was given to God, to man through John, and it was given by the Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo mafunuo nje ya Biblia siamini, dada Luz. Hakuna ufunuo au ufunuo wa kweli kutoka kwa Mungu unaweza kuja kamwe baada ya ufunuo ambao ulitolewa kwa binadamu kwa njia ya Yohana na ilikuwa imetolewa na Bwana Yesu Kristo.
And these revelations are complete. So with the final teachings of the Bible are complete, because the teachings of Christ are complete.
Na mafunuo haya ni kamili. Kwa hivyo mafundisho ya mwisho ya Biblia ni kamili kwa sababu mafundisho ya Kristo ni kamili.
Let us read. 28:20 of the book of Matthew says,
Hebu tusome Mathayo 28 aya ya 20 inasema, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi, hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi
Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
you see,
Amen.
mwisho wa nyakati.
the teachings of the Lord Jesus Christ are final.
Amen. Unaona, mafundisho ya Bwana Yesu Kristo ni ya mwisho, na aliamuru mitume kufundisha mafundisho haya kwa mataifa yote, kuwafanya wanafunzi kwa kila taifa na kuwafundisha mafundisho ambayo yeye alifundisha wakati wake wa miaka 3 alipokuwa hapa duniani katika karne ya kwanza ya enzi yetu.
And he commanded the apostles to teach these teachings unto all nations, to make disciples unto every nation, and to teach them the teachings that he taught during his 3 years sojourn on earth in the first century of our era. And he said,
Na alisema, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi, hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati.
teaching them to observe all things that I have commanded you, and I am with you even unto the end of the world.
Amen.
Meaning, the teachings of Jesus Christ are final because they were meant to be taught until the end of the world.
Kumaanisha mafundisho ya Yesu Kristo ni ya mwisho kwa sababu yalikuwa na maana ya kufundishwa mpaka mwisho wa dunia. Natumaini hilo jibu ni wazi.
And I hope that answer is clear.
Natumaini kwamba mumeweza kupata vidokezo kulingana na Biblia. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nitapakia video nyingine wiki ijayo. Tafadhali uwe huru kutoa maoni hapo chini, na napenda kuwakaribisha kutuma maswali ambayo yanaweza kuwa yanawasumbua kwa upande wa neno la Mungu. Tuna mafafanuzi ya Biblia mara kwa mara, na kama ungependa kujiunga na sisi, tafadhali unaweza kuwasiliana nami kwenye email ambayo inaweza kupatikana hapa chini. Unaweza kutazama na kusikiliza mafafanuzi kwenye intaneti kwa Kiswahili au Kiingereza kulingana na matakwa yako. Tafadhali usisahau kupendelea, kujiunga na kushiriki video hii na zingine katika idhaa hii kwa marafiki zako wapendwa na wengineo. Mungu awabariki, awalinde na awaongoze katika maisha yenu. Amin.